Mwandishi, swali lako zuri na la msingi na lina faida kwa Watanzania, na ndio maana Yanga mechi zote imecheza zote, ukiondoa ile hakuna hata mechi moja kwamba Yanga hajaenda timu uwanjani. Lakini mechi hii tunasema hatuchezi kwa sababu endapo bodi ya ligi imekaa hata kesho watoe ufafanuzi, zile sababu zikiwa na msingi tutapeleka timu, na zikiwa hazina msingi ndo moto unaanzia hapo. Narudia, nasema hivi, endapo bodi ya ligi itakaa itatoa ufafanuzi ambao unaonekana una msingi, Yanga hata kesho itatia timu. Lakini endapo itatoka sababu hazina msingi, hapo tena ndio kama moto umeongeza petroli, tutaanzia hapo. Sisi mpaka tumjue ni nani aliyofanya haya, kiburi hiki wanakipata kwa nani? Kama kuna mtu mgongoni ambaye ndo chanzo hiki, tunataka tumtambue. Sio wote ni Watanzania, hatutishani. Mtu akipewa mamlaka yatumie kwa utaratibu, na hata wao wamepewa mamlaka haya kwa utaratibu, kwa kufuata katiba ya TFF, si vinginevyo. Ndio maana tunataka ufafanuzi. Huyu aliyosema hatuchezi, chanzo cha maneno haguswi wala haulizwi. Lakini huyu aliyodhulumiwa haki yake ya msingi, kwanza unajua Yanga imedhulumiwa haki yake ya msingi. Mechi ya kwanza na Simba sisi tumecheza, Simba wamepata gawio lao, Yanga tumeandaa timu, wapenzi wa Yanga wametoka safari mbalimbali pale, ndio kimsingi wa Yanga ni kupata jasho lake, Yanga haikupata, labda lijulikane hivyo. Haiwezekani tena watu wale wale waendelee kugharamia kitu ambacho wao bado wana uchungu nacho. Hatuna ugomvi na chombo chochote, tunachotaka taratibu zifuatwe kwa maslahi ya wapana wapenda michezo nchini. Basi Yanga itaendelea kucheza michezo kama kawaida. Ndio maana waliotangulia wamesema Yanga ina mechi tarehe 18. Yanga ina mechi ya mwisho na Dodoma Jiji. Yanga itacheza fainali ya CRDB Bank. Ndio uelewe kitu. Lakini hii hapa tunataka tupate uchunguzi. Mfano mdogo, kuna watu mikoani huko wanagoma kuzika ndugu zao mpaka wapate ufafanuzi. Ndugu yote uliomuua nani? Ndio sisi sasa tumegoma ili muelewe. Lakini sio kwamba Yanga hii ni klabu ya michezo, tutaendelea kucheza michezo kwa utaratibu maalum, tuko tayari, si vinginevyo kwa janja janja. Ndio maana uliotangulia sema hatupotezi pointi, na hakuna mtu atakayefungiwa hapa, ili kwanza walijue. Vinginevyo, narudia kauli yangu ya mwanzo, nchi hii mpira utachezwa. Kama tuende kwenye mahakama za Kiswahili za kawaida, tutakwenda kusindika tu. Sio mara ya kwanza, ilishatokea hapa FIFA wakashuka na kila mtu akashuka. Na kufungwa katika mchezo wa mpira, kinachobana mtu kwenda mahakamani ni sheria 17. Tuziweke vizuri hizi. Masuala ya utawala, watu wanakwenda mahakamani washafungwa. Kashafungwa rais wa FIFA, UEFA, hapa ndani sina sababu ya kuwataja kwa sababu wengi wao ndo hao washakwenda jela. Haitakuwa mara ya kwanza. Yanga wewe.
Kuna swali lilielekezwa kwangu, lakini pia nikutoe wasiwasi kwamba hoja za Yanga sio hizo tu. Yanga ametoa hoja nyingi kwenye barua yao ya tarehe 9. Kwa kama zitatekelezwa, sisi tunacheza mpira, hatuna tatizo. Ameniuliza mmekwenda kasi, mmerudi kasi, Yanga amefanya nini kwenda TFF au vipi? Ni hivi, baada ya Yanga kesi yetu kule kasi kurudishwa kwamba tuanzie kwenye mamlaka za nyumbani, Yanga alitoa taarifa kwamba hatutakata tena rufaa. Na tulifanya hivyo baada ya kuona kwamba barua yetu ya kwanza tulieleza kwamba hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Huu ndio ukweli. Na rais wa shirikisho alipotoka nje kurudi Tanzania, kwa sababu tarehe 8 alikuwa hayupo. Aliporudi, badala ya kuwaita Yanga na bodi ya ligi kukaa pamoja kujua tatizo ni nini, akawa na upande, akaanza kutoa matusi, lugha chafu na kejeli kwetu, kwa kututaka tukacheze sinema tuache mpira. Kwa tukaona kwamba hatuwezi kukata rufaa kwenye chombo ambacho tayari washaamua kuwa na upande. Viongozi wakasema hatuwezi kukata rufaa na hatuchezi mechi. Ukawa ni msomo wa klabu. Hatukati rufaa na hatuchezi mechi mpaka Maelezo yetu ama madai yetu ya tarehe 9 yatimizwe. Sasa kwa sababu hatukwenda, tumetoka kasi, tukaambiwa turudi kwenye mamlaka za nyumbani. Mamlaka za nyumbani ndio hizi zishakuwa na upande wao. Tukaona hakuna sababu ya kukata rufaa. Kamati ya utendaji wakatoa taarifa kwa umma na wote mmeisoma kwamba hatuendi, hatukati rufaa na hatutacheza mechi. Kwa rufaa hatukukata na hatutakata. Sababu barua yetu wanayo. Barua ya tarehe 9 wanayo. Nini Yanga wanachokitaka wanacho. Wakitekeleza sisi tukacheze mpira. Vinginevyo hiki ambacho mmemuuliza mzee hapo kwamba je, baada ya tarehe 15 hizi nyingine mtacheza? Ni kuhakikishieni tarehe 15 ndio itakayotoa mwongozo wa tarehe 18. Sikize vizuri hapo. Tarehe 15 ndio itakayotoa mwelekeo wa tarehe 18. Kwa nini nasema hivyo? Ikitokea tarehe 15 wameingia pale uwanjani bodi ya ligi, hao wenzetu marefari wakasema Yanga ananyang'anywa pointi 15. Ligi imeishia hapo. Ligi imeishia hapo. Nisikize vizuri. Kauli yetu kama Yanga, hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Sasa ikitokea tarehe 15, ndio maana nimesema hapa, hatutanyang'anywa pointi yoyote ambayo tumepata kwenye jasho, kwa jasho uwanjani. Ikitokea tarehe 15 wameingia na marefari wao pale, wameingia na makamisa wao pale, kila kitu kimekamilika, Yanga hatupo. Wakasema Yanga ananyang'anywa pointi zake, Simba anapewa pointi 3, Yanga anafika pointi 15. Ligi ya nchi hii imeishia hapo. Huu ndio msimamo wetu. Nini tutafanya? Nini kitaendelea? Tutaitana hapa hapa. Nini kitaendelea? Tutaitana hapa, tutajuana hapa baada ya tarehe 15. Ndio maana tumesema hainyang'anywi pointi yetu hata moja. Na wakitaka wafanye hivyo, wakitaka waone, wafanye hivyo tarehe 15. Jina la kwako umetoka. Unalikumbuka la kwako eh?
Swali langu la upande wako Robert.
Tuwe watulivu.
Swali lako kwenye kiti chako nilitaka nikuulize hivi ifuatavyo kwamba Yanga hawaendi tarehe 15, tayari tushalifunika hilo, imepita. Mpo tayari Yanga kupoteza ubingwa msimu huu?
Tulieni jamani, viongozi wanajibu maswali. Yanga oye! Yanga oye! Nadhani swali lake mmelisikia. Bingwa anapatikana kwa wingi wa pointi kwenye nchi hii. Yaani ukiziangalia zile kanuni za mashindano kwa ujumla wake, bingwa atapatikana kwa wingi wa pointi. Mpaka sasa Yanga ndo ana pointi nyingi kuliko klabu nyingine yoyote, si ndivyo? Ambacho nitakacho kujibu kwamba Yanga ipeleki mechi tarehe 15. Baada ya tarehe 15 njoo tuulize Yanga haijapeleka pointi, pointi zao zinaendaje, si ndivyo? Na nataka nikuthibitishie, bingwa wa nchi hii hatopatikana kwa kubebwa. Yaani kama kuna watu wanajidanganya kwamba Yanga haji atwendi tarehe 15, kuna timu wataitengenezea mazingira waipe pointi 3 ili ichukue ubingwa. Nchi hii bingwa hatopatikana bila mpira kuchezwa. Na amezungumza hapa mratibu kwamba tarehe 15 ukifanyika ujanja ujanja, basi ligi haito ndio itakuwa imeishia hapo. Yaani kwa maana Watanzania watarajie kwamba msimu wa 2024-25 Tanzania hakuna bingwa. Yaani kutakuwa hakuna, alafu wao ndo watajua nini watakachofanya. Tena sio wao watakaochukua nafasi zao. Yaani hili tunalizungumza kwa sababu sisi si Watanzania. Sisi ndo Watanzania, si ndivyo? Tunajinasibu tuko zaidi ya milioni 35 kwenye taifa hili, si ndivyo? 60 ni kwa maana ya raia wote kwa ujumla.
Waliobaki watagawana huko, kuna Majimaji, kuna Tukuyu Star, maana Tukuyu Star ina mashabiki, Mbeya City ina mashabiki, si ndivyo? Sisi tuko 35 milioni. Tunachozungumza ni kwamba kama watataka kufanya wanataka kukifanya, watakuwa wanajidanganya wao. Yanga itaendelea kuwepo, itaendelea kuwa bingwa wa nchi kwa miaka mingi, lakini wao hawatakuwepo. Inawezekana sisi watatu tusiwepo, lakini wao hawatokuwepo. Sisi tunachosimamia kwamba tunataka haki itendeke. Tunaamini kwamba mpira uliahirishwa, dabi ya tarehe 8 iliahirishwa kihuni. Kwa sababu ukiangalia regulation za FIFA kuna sababu tatu tu za kimsingi za kuahirisha mechi masaa machache kabla ya mpira kuchezwa. Aidha hali ya hewa kwa maana ya mvua iwe imenyesha nyingi, kuna tetemeko la ardhi, si ndivyo? Kuna sababu za kivita kwa maana kumetokea machafuko uwanjani, watu wamepigwa bunduki, watu watatu wanne. Hiyo ni sababu ambayo lazima mpira uahirishwe. Sababu ya tatu ni kifo, kiongozi wa juu amefariki, kocha amefariki, mchezaji, daktari wa timu, mechi inaahirishwa. Lakini kinyume na sababu hizi tatu, masaa mawili kabla ya mpira, zilizobaki zote ni sababu za kihuni. Huwezi ukasema eti kuna viashiria vya vurugu. Vurugu ikifanyika uwanjani, timu inanyang'anywa pointi. Si tumeona timu ikirusha makopo, kuna vile nini watu juzi nimeona kuna timu imetozwa faini ya milioni 5. Zile ndio vurugu za viwanjani, kwa sababu vurugu za viwanjani huingii na bunduki. Kuna ulinzi pale, mnakaguliwa ndani, hakuna mtu kuingia na silaha. Kwa hiyo katika sababu ambazo wanaziainisha sijui viashiria vya rushwa. Viashiria vya rushwa kwa nani? Hivi zilikuwa ni ripoti ambazo zilikuwa zitolewe kwenye kamati ya masaa 72 baada ya mechi kuchezwa. Lakini sababu walizozichukua wao, na kwa sababu wanajua wao nini walichokifanya, wakailisha mechi kihuni. Eti yote tuna taarifa sijui ya uvunjifu wa amani. Taarifa ya uvunjifu wa amani, kama Kamanda Mlilo akasema kulikuwa hakuna uvunjifu wa amani, wewe umepata wapi hizo taarifa? Taarifa ya uvunjifu wa amani inatolewa na jeshi la polisi. Sina mguto. Si sijui na kamati ya masaa 72 wanapata wapi hiyo mandate? Hiyo power authority ya kufanya hicho walichokifanya wanakipata wapi kwa kanuni zao? Si ndivyo? Kwa hiyo mpira uliahirishwa kihuni kwa sababu kilichotokea tarehe 8, tarehe 7 usiku hakuna Mtanzania asiyejua. Meneja wa uwanja akishirikiana na Suma JKT na jeshi la polisi wamezuia watu wasiingie uwanjani, ambazo hizo sababu hata zikija kikanuni, kama ilikuwa ni timu mwenyeji anaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni. Kanuni ziko wazi. Timu mwenyeji akimzuia timu mgeni kuto kufanya mazoezi anaadhibiwa kwa namba moja, kuna faini kati ya 500,000 mpaka milioni. Namba mbili, kuna karipio, kuna onyo. Shughuli imeisha hapo, mpira uchezwe. Sasa eti mtu hajafanya mazoezi ya lisali moja anakuja na excuse kwamba eti nimefanyiwa vurugu, nimezuiwa kwenda uwanjani. Alikuzuia nani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye mpira wetu vinaendeshwa kiubabaishaji, kimazoea, kujuana, simu zimekuwa nyingi, fanya hiki au baadaye tutawalainisha hivi. Yanga ilainishwe kwa simu. Yanga tunataka tusimamie taratibu zile zile tulizojiwekea. Waje hapa na kabla sharao la kanuni za msimu wa ligi. Hizi waandishi wa habari mtakiwa wote muwe nazo. Waje waziainishe. Sababu hii adhabu yake ipo kwa mujibu wa kanuni, sio kwa mujibu wa mtu kutoka nyumbani kwake. Sasa haya mazoea tumesema basi. Sisi ni Watanzania, kila mmoja amezaliwa kuwa kiongozi. Ni wakati gani na sehemu gani ni jambo la muda. Kwa hiyo kwenye hili Watanzania sisi kama Yanga hatuna hofu na jambo lolote. Hili tunalolifanya tunajua liko ndani ya uwezo wetu. Yaani hiki tunachokifanya ambacho umma unatakiwa ujue kiko ndani ya uwezo wetu. Hatutotishwa na mtu, hatutobabaishwa na mtu. Tunachotaka kile tulichokubaliana kwa mujibu wa utaratibu kifuatwe, mpira uchezwe. Sisi timu yetu tulishasema tangia mwanzoni mwa msimu tunao uwezo wa kucheza na mtu yote tukamfunga mara zote anazotaka, kwa sababu sote tunavyotaka sisi anazotaka yeye. Akitaka kwa mwaka tumfunge mara 5 tutamfunga, sikaja mwenyewe. Kwa hiyo hii sisi hatujawahi kumhofia, wao wenyewe wanajua hatujawahi kuwahofia wala kuwaogopa. Hata tukisema mechi bwana, taratibu Yanga zimefuatwa ni hizi, au watu wamewajibishwa, sijui hao wameondolewa, sijui iko hivi, tunaomba mechi mcheze saa 9 usiku, sisi tuko tayari kwa sababu timu yetu iko mazoezini, ipo kwenye utawali wa kucheza muda wowote ambao mamlaka zitataka, lakini kwenye utaratibu ambao tutasema huu ni utaratibu, kila Mtanzania anaona huu ni utaratibu. Kwa hiyo tusifichane fichane, tusikate kate kona. Young African wako tayari kwa lolote, kwa sababu uwezo wa kuyakabili, sababu ya kuyakabili na sababu ya kukabili hicho ambacho kinakuja mbele yetu tunavyo. Kwenye ile wala hatuna shaka.